E bana, check time yako ni time ya Catch 22 Season 1 Episode 1. Justin Bakora right here. Catch 22. Nitakuwa nakupatia stories ambazo zinagonga vichwa vya habari, murder mysteries, crime, whatever. Stories ambazo ni kali, ambazo utakuwa unazipenda. I've been motivated and inspired by one Mr. Abel Mutua, mkurugenzi mkuu, kufanya stories. I'm a storyteller. I'm a love of stories ever since I was young. Kwa hivyo nimeamua kwamba niwasumbue sana na Catch 22 Season 1 Episode 1. Of course nitakuwa nawapatia episode baada ya episode. Na hii leo basi bila kupoteza wakati nitakuwa nakupatia story moja matata sana ambayo ili happen in the 90s, a murder mystery that puzzled so many people. My name is Justin Bakora, nishakwambia karibu ndani, karibu karibu, pita ndani, alafu ndo utadiscover the chilling story of Sara Ambrusco Tokars. Mtoto wa kike aliuawa tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka wa 1992, 1992. Hey! Na ni kesi ambayo ilitesa, ilisumbua watu wakataka sana kujua ni nani alimuua, ni nini kilifanyika. I'm gonna give you the events today. Sit back, relax, enjoy. Na usikose kuambia jirani na rafiki ya jirani na jirani ya jirani, au sio? Karibu ndani, nataka nikupatie ka background music hapa. Wakati nataka nikuchukue moja kwa moja mpaka Alabama, katika hoteli moja ambapo sehemu hiyo ilikuwa inafahamika kama Montgomery. I don't know whether I've pronounced that word vizuri. Inaitwa Montgomery, ndani ya Alabama, the United States of America. Jamaa mmoja ambaye alikuwa ni lawyer, judge, prosecutor, mtu ambaye alikuwa anajua sheria sana, mtu ambaye alikuwa amefanya criminal cases kwa muda mrefu sana na alikuwa ameheshimika na anajulikana sana. Jamaa mmoja kwa jina la Fred Tokars. Frederick W. Tokars was a part-time judge. He was a lawyer, a very respectable person of the judiciary in the United States of America. Yuko katika hoteli moja ambapo alikuwa ameenda kwa hoteli kujipumzisha. Kulikuwa na client ambaye alikuwa jela karibu pale Montgomery. Hiyo jina inanikalia ngumu. Whatever. Fred alikuwa ndani ya hoteli ametulia, kisha akapigiwa simu kutoka Atlanta, Georgia, na wanapolisi wa Cobb County Police Department wanampigia simu Fred Tokars, wanampigia simu wanamwambia, "Hey Mr. Fred, tuko na habari mbaya, tafadhali pole sana, tunataka kukupatia habari mbaya kwamba mke wako mpenzi Sara Ambrusco Tokars ameiaga dunia, na kwa hivyo tunakuomba mahali popote pale ulipo urudi immediately, kwa sababu mke wako ameiaga dunia na tunataka kujua ni nini ambacho kimefanyika. Kwa hivyo tunakuomba kwanza, uko wapi?" Fred ameshtuka sana, akamwambia, "Jamani, niko Montgomery, Alabama. Nini kimefanyika? Ati bibi yangu ameuawa? Nani amemuua? That's what we are trying to achieve. So tafadhali kuja haraka haraka mpaka Atlanta, Georgia, in the United States of America, tujue nini kimefanyika." Kwa hivyo of course Frederick Tokars anaingia ndani ya gari haraka haraka, anarudi pale nyumbani kujua nini kimefanyika. Anaporudi nyumbani, nataka nikupatie background story kidogo tu ya kumuhusu Fred Tokars. Nishakwambia kwamba huyu ni lawyer ambaye alikuwa anajulikana sana, lawyer ambaye alikuwa anaheshimika, lawyer ambaye mambo yake yalikuwa mazuri. Walioana na Sarah Tokars, Sarah Ambrusco Tokars mwaka wa 1985. Kumbuka Sarah Ambrusco Tokars alikuwa ni divorcee. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa imegonga mwamba. Kwa hivyo ndio maana baada ya siku mbili tatu, basi baada ya ndoa yake ya kwanza kugonga mwamba, duru za kuaminika zinaniarifu kwamba hiyo ndoa yake ya kwanza alikuwa ameoa jamaa fulani alikuwa anafanya kwa club, lakini huyo jamaa alikuwa na macho ya nje, alikuwa na jicho la nje, alikuwa anacheza na warembo hapa na pale, ikizingatiwa kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa beach, mahali kulikuwa na warembo wengi, basi huyo jamaa alikuwa na cheat on her, alikuwa na mpango wa kando wasichana wengi sana. Kwa hivyo ikabidi Sarah amepata divorce, Na akaachana naye. Baadaye akapatana na lawyer, kijana handsome, kijana hatari Fred Tokars, wakapendana na wakafunga ndoa mwaka wa 1985, 1985. Wote wakati huo walikuwa na miaka 32. Sasa hivi ni 1992 mwezi wa Novemba tarehe 29, Madam Sara ameiaga dunia. Kwa hivyo haraka haraka basi Tokars akaelekea Atlanta, Georgia kujua ni nini kimefanyika. Cobbs County Police Department ndio walikuwa wahusika wakuu wa kuhandle hii kesi, na tayari walikuwa wamechagua madetective wawili. Mmoja alikuwa anajulikana kama Ron Hunten na mwenzake alikuwa anaitwa Pat Banks kuweza kushughulikia hii kesi, kujua, kuchunguza ni kwa nini Sara Tokars ameiaga dunia. Mara ya kwanza walikuwa wanaona wameenda kwa nyumba yake pale, wakampata Sara Tokars alikuwa ameiaga dunia ndani ya gari yake, lakini umbali kidogo na nyumba yake. Walikuwa wanaishi katika kijiji ambacho kilikuwa kinafahamika kama Marietta. Wazungu wanaitanga Marietta. So karibu pale na Marietta walikuwa ameiaga dunia ndani ya gari, amepigwa risasi na akauawa. At first walikuwa nadhani ni carjacking, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kina, kuwauliza watoto wao wawili, kumbuka Rick na Mike. Rick na Mike. Rick alikuwa na miaka mingapi? Rick alikuwa na miaka 6. Hawa ni watoto wa Sara na Fred. Rick alikuwa na miaka 6 ilhali Fred alikuwa Rick alikuwa na miaka 6 ilhali Mike alikuwa na miaka 4. Ni watoto wachanga sana ambao hawangeweza kutathmini kilichotokea haswa usiku huo. Kwa hivyo wakajaribu kuwauliza watoto wale madetective, kuliendaje? Watoto wakajieleza kwamba kuna mtu mweusi alikuja akiwa na bunduki. Walikuwa wametoka Florida na mama yao usiku saa 4 hivi, wamekuja mpaka kwa nyumba kujaribu kuingia ndani, basi wakapata mtu tayari ametangulia ndani ya nyumba yao. Kwa hivyo waliposhuka ndani ya gari mtu kujaribu kufungua mlango, basi huyo mtu mweusi akatoka kutoka kwa nyumba yao na akalazimisha mama yao na hawa watoto warudi ndani ya gari. Lakini mtoto mdogo Mike alikuwa ameachwa ndani ya gari kwa sababu alikuwa amelala mlango ya nyuma ya ndani ya gari. Rick wakatoka na mama yao. Kwa hivyo mama yao alikuwa anataka afungue mlango kwanza, akishafungua mlango ndio akuje kuchukua Mike, maana alikuwa mtoto mdogo wa miaka 4. Huyu Rick ni mkubwa kiasi, miaka 6, angalau aliweza kutembea. Kufika kwa mlango, basi yule mtu mweusi na bunduki yake akawarejesha ndani ya gari. Pale pale akalazimisha Sara kuendesha gari, na walipotoka nje ya nyumba yao basi akampiga risasi mama na kuiaga dunia. Kwa hivyo polisi Pat Banks pamoja na Ron Hunten wakagundua haraka haraka kwamba huenda si story ya carjacking, huenda ilikuwa ni robbery. Kwa hivyo wanajaribu kuchunguza, wanajaribu kugundua ni nini ambacho kilifanyika. Wakati huo huo, Fred alipokuja hakuenda kwa wanapolisi, jambo ambalo lilishtua hata familia ya Sara. Ni kwa nini Fred hataki kwenda kwa wanapolisi? Akaelezea familia ya kina Sara kwamba alikuwa na issue na mambo ya tax evasion, ni mtu ambaye hakuwa analipa tax. Kwa hivyo anaogopa akienda kwa wanapolisi, wanapolisi watamshika. Lakini familia ya Sara wanashangaa kwa sababu Sara ameuawa, Fred ni mume wake, amefika, alikuwa mbali, mbona hataki kwenda kwa wanapolisi? Lakini baada ya kukimbizwa kwelikweli, baada ya kusukumwa sana, Fred alikubali kwenda kwa wanapolisi tarehe 6 mwezi wa Disemba, karibu siku 7 hivi baada ya Sara kuiaga dunia. Alipofika kwa wanapolisi, wanapolisi wakawa wanamuuliza maswali, wanamwambia wewe ni lawyer, wewe ni lawyer, mbona hutaki kuja kwa wanapolisi tujue ni nini kiliua mke wako? Hebu kwanza tupatie information yoyote ambayo unajua kuhusu mke wako, any important details zitatusaidia kujua ni nini kilifanyika, ni kwa nini mkeo ameiaga dunia. Basi Fred pale akajitetea, akajua, akawaambia unajua mimi ni lawyer kama mjuavyo, nina deal na watu wengi, niko na maadui wengi sana, kuna watu wengi ambao nimerepresent kwa cases, watu mbalimbali. Kwa hivyo huenda watu hawa watu ambao nimetathmini kesi yao na wakafungwa, huenda watu kama hawa Ndio wanajaribu kusumbua familia yangu, wanajaribu kunitafuta waniue, lakini sasa wakanikosa, wakaua mke wangu. Hata hivyo basi, Fred akawa anajitetea kwamba kuna drug dealer fulani ambaye alikuwa anataka Fred achukue kesi yake, huyo drug dealer, but Fred akakataa. Kuna jamaa mwingine alipresent cases zake, lakini hata baada ya kushinda kesi akashindwa kulipa ile fee ya lawyer. Kwa hivyo huenda huyu jamaa ndio anajaribu kuua mmoja wa familia yake, mke wake, ndio asipate kuwahi kulipa fee ambayo Fred alikuwa anamdai. Hata hivyo, baada ya siku mbili, a certain private investigator mwenye alikuwa anaitwa Ralph Padomo akajitokeza akaambia wanapolisi kina Pat Banks na kina Ron Hunten kwamba Sara Tokars alikuwa amempatia kazi hapo awali ya kumchunguza Fred, kwamba kabla Sara hajaiaga dunia alikuwa amepatia Ralph Padomo kazi ya kuchunguza Fred, kwamba huenda Fred alikuwa na mpango wa kando, kwa sababu siku za hivi karibuni Frederick Tokars alikuwa hana time na familia yake, alikuwa hana time kabisa na familia yake, anachelewa, anarudi nyumba ma late night. Kwa hivyo huyu jamaa alifaa kuchunguzwa. Kwa hivyo ndio maana Sara Tokars alikuwa ameshamtafuta Ralph Padomo kumchunguza nani? Kumchunguza Fred. Na baada ya siku mbili tatu, Ralph Padomo akagundua kwamba Fred alikuwa na kampango ka kando kenye kalikuwa kanaitwa Dione Faris. Haka kamsichana kalikuwa kanafanya kwa club, kwa night club moja, kalikuwa kanafanya kazi kama dancer na pia stripper. Stripper ni wale wasichana ambao wana dance wakiwa wamevaa nguo moja, nguo moja pekee, na hiyo nguo ni ngozi ambayo waliumbwa nayo. Ngozi ya mwili, hiyo ndio nguo, kumaanisha wana dance uchi wa mnyama. Kwa hivyo haraka haraka polisi wakashangaa, kina Hunten na Pat Banks wakamtafuta Fred ambaye already alikuwa ametafuta lawyer wake mwenye alikuwa anaitwa Jerry Frolick. Yaani lawyer ametafuta lawyer mwingine amtetee kwa kesi yake. So Fred alikuwa ametafuta Jerry kama lawyer wake amsaidie kwa kesi. Wakamuuliza Fred, "Fred, wakati tulikuwa tunakuomba information ulikuwa unataka kutupatia, mara ya kwanza huko unataka kuja polisi, sasa hivi tunaambiwa ulikuwa na mpango wa kando, mbona huku mention kwamba ulikuwa na mpango wa kando? Such kind of information ingetusaidia sana kwa hii kesi. Huenda huu mpango wa kando ndiye ameua mke wako kwa sababu anataka baki na wewe peke yako." Lakini Fred akamwambia kwamba huyu mpango wa kando ambaye ni stripper, Dione Faris, ni msichana ambaye alimtafuta kwa sababu ndoa yake ilikuwa inasuasua. Mke wake alikuwa anamnyimanyima kidogo mambo yake ya kitandani pale. Kwa hivyo ndio maana alikuwa ametafuta Dione Faris. Na by the way wameachana kwa sababu baada ya siku mbili tatu ya raha Mombasa, raha hapa na pale, aliamua kumdump. Kwa hivyo sasa hivi ameachana na Dione Faris, lakini polisi wakashindwa sana ni kwa nini Fred hakupeana hii information mapema. Haraka haraka pale wakamtafuta Dione Faris, wakamshika, wakamleta for interrogation. Wakauliza Dione Faris, "Wewe ulikuwa mpango wa kando wa Fred, sasa hivi mke wake ameiaga dunia na hatujui aliaga dunia vipi. Can you share with us any information you have, tuone kama wewe ndio ulihusika kumuua mke wa Fred ambaye ni lawyer hapa Georgia, America?" Dione Faris akamwambia, "Huyo mtu tulipush naye siku mbili tatu, baada ya kupush naye siku mbili tatu tukaachana. So I don't know, I have nothing to do with the death of the wife. I have nothing to do whatsoever. I don't know why you guys brought me for questioning. The only thing I can tell you ni kwamba Fred walikuwa karibu sana na club owner mahali nafanya kazi. Club owner mwenye anaitwa Anthony Brown ni jamaa mwenye ni drug dealer.
Ni jamaa ambaye njia zake ni za kando kando. He's a very dangerous man. Tafutana na Anthony Brown. Walikuwa karibu sana na Fred. Mtu kama huyo huenda ndiye amehusika, lakini sio mimi. Kwa hivyo wakamwachilia Dione Faris, wakaenda kumtafuta Anthony Brown ambaye alikuwa ni club owner mahali Dione Faris alikuwa anafanya kazi. And of course Fred alikuwa anapenda sana kwenda kwa hiyo club kwa sababu ya Dione Faris. Hata hivyo Dione Faris amemwambia kwamba Anto Brown huenda ndiye amehusika kwa sababu huyu ni mtu ni drug peddler ambaye pia ni hatari sana. Kwa hivyo haraka haraka wakamshika, wakamkamata Anthony. Anthony akawaambia, mimi mambo ya mke wa Fred mimi sijui. The only thing I can assure you is that we were close with Fred, lakini sikuua mke wake. I had no reason to. Polisi wakamquestion, wakamwambia wewe huenda umemuua mke wa Fred kwa sababu hukupenda uhusiano wa Fred na huyu stripper wako mwenye anafanya kazi kwako, na huenda ulikuwa umejaribu kublackmail Fred kwamba aachane na Dione ama akupatie pesa. Police were making up this story so that they can get information from Anthony. Lakini Anthony alikataa katakata na akawaambia kwamba yeye hajui story yoyote kuhusu kifo cha Sara Tokars. But polisi wakiendelea kuchunguza, cousin ya Sara Tokars ambaye alikuwa ameaga dunia akajitokeza akasema kwamba Sara Tokars alikuwa na hali mbaya sana katika ndoa yake, na alikuwa analalamika kweli kweli kwamba huenda maisha yake yako hatarini na huenda anaweza kuiaga dunia anytime, kwa sababu mume wake Fred alikuwa haeleweki. Ni mtu ambaye alikuwa anaenda mara kuna mipango za kando, mara anachelewa kurudi kwa nyumba, mara wanasumbuana kwa nyumba. Alafu the guy was very controlling upande wa finances. Hakuwa anapatia Sara Tokars pesa. Sara Tokars wakati walioana na Fred aliacha kazi. Kwa hivyo Sara Tokars hakuwa anafanya kazi yote, alikuwa anategemea mume wake kumlisha, kumvisha na kufanya kila kitu kwa familia. Ndio maana walikuwa wanasumbuana. Finances za huyu jamaa alikuwa anampatia $400 per month, na hiyo ni pesa kidogo sana, kwa sababu kuna watoto, kuwanunulia chakula kila siku, kupush mpaka mwisho wa mwezi ndio tena apewe hizo another $400 na mume wake. Walikuwa wanasumbuana sana. Kwa hivyo cousin ya Sara Tokars akafichua kwamba ndoa ya Fred na Sara haikuwa stable vile Fred anasema sasa hivi. It was not very stable. Walikuwa wanasumbuana sana, walikuwa wanasukumana sana. Kwa hivyo ndio maana Fred anafaa kuangaliwa kwa karibu. Hata hivyo, Fred alipoitwa kuulizwa maswali alisema kwamba he was very controlling upande wa finances za familia, kwa sababu huyu msichana walipooana alikuwa na madeni mingi sana. Familia yao haikuwa inajiweza, walikuwa wanaoperatia madeni, yeye ndiye alikuwa anawapush financially. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi he was very controlling, kwa sababu huyu dem ati alikuwa anatumia pesa vibaya. She was a spendthrift. Alikuwa anatumia pesa vibaya sana, ndio maana he had to control her. He had to control the way she was using money in the family. Polisi wakawa wanasumbua sana. Of course kazi na pia alikuwa amefichua kwamba kuna wakati Fred alikuwa anamchapa, anachapa Sara na mambo kama hayo. Mambo ambayo Fred aliyakataa kwelikweli. Fred alikataa katakata, akasema kwamba hakuna siku hata moja amewahi chapa Sara na hakuna siku hata moja eti ndoa yao haikuwa na msukosuko, ati ndoa yao ilikuwa thabiti, ndoa yao ilikuwa imesimama imara imara kama simba. Kwa hivyo mambo ya cousin huyu ambaye alikuwa anajiita Mary Taylor, hayo ni mambo ambayo yanafaa kufutiliwa mbali na polisi wanafaa kuendelea kuchunguza wajue ni nini kilifanyika, na yeye mwenyewe anataka kujua ni nini kiliua mke wake. Fred wakati huo huo akaenda kwa press akapeana a $25,000 reward kwa yeyote ambaye atapeana information ambayo itasaidia ili waweze kumkamata mwenye alimuua Sara Tokars. Kwa hivyo Fred akapeana reward to the public kwa media, akasema kwamba yeyote ambaye atapeana information na hiyo information isaidie wamkamate mtu mwenye aliua Sara Tokars atapatiwa $25,000. Hazikupita siku mbili, polisi wale detective wawili ambao walikuwa wanachunguza hii kesi wakapigiwa simu na jamaa fulani ambaye alikataa kusema jina lake, Pat Banks na Ron Hunten, polisi ambao wanachunguza mauaji ya Sara Tokars wakapigiwa simu na mtu ambaye alikataa kusema jina lake, akasema, polisi sikizeni, kuna ule huyo amepoteza bibi yake, amepeana reward ya $25,000 ya yeyote atapeana information. I have some information to give. I have information to share. Kuna jamaa fulani mvuta bangi, mtu ambaye anapenda kutumia mihadarati, ambaye anajulikana kama Curtis Rower. Huyu Curtis Rower ndio ameua Sara Tokars. Curtis Rower sasa hivi yuko maeneo fulani na yuko na rafiki yake fulani. Nenda kwa hiyo nyumba ya rafiki yake, mtampata Curtis Rower, bring him for questioning. Yeye ndiye aliua Sara Tokars. Polisi kujaribu kuuliza huyu mtu kwa simu, akakata simu, but they had information, so walienda moja kwa moja kumshika Curtis Rower, wamfanyie interrogation. Wakipata ni ukweli yeye ndiye alihusika, wamweke ndani. Wakipata ni uongo, it was a false alarm, wamwachilie arudi kwa nyumba. Hehe. Kufika kwa yale maskan ambayo walikuwa wamepata information Curtis Rower yuko pale, wakasaka nyumba, wakampata Curtis Rower alikuwa amejificha chini ya kitanda kwa hiyo nyumba. Alikuwa amesikia wanapolisi wanakuja, akajificha pale. Wakamchukua Curtis Rower, wakamshika, wakamkamata, wakamweka ndani. They took him for questioning. Na Curtis Rower akakuwa anajitetea kweli kweli, anakataa, anasema sio yeye, lakini baada ya kufinywa finywa kidogo, finywa kidogo, finywa, Curtis Rower alipeana information, alifungua mdomo. Curtis Rower alisema kwamba kuna jamaa fulani who has a construction company mwenye anaitwa Eddie Lawrence ndiye alimpatia hiyo kibarua ya kuenda kuua Sara Tokars. Eti Curtis Rower alipewa shilingi 5,000 dola za Kimarekani. $5,000 ni kama 500,000 shillings za Kenya, but this is 1992, kwa hivyo that was a lot of money then. Eddie Lawrence alimpatia Curtis Rower $5,000 na akampatia cocaine kiasi, kwa sababu Curtis Rower alikuwa mvuta bangi, alikuwa mraibu. Kupewa cocaine kiasi, kupewa na 5000 akakubali. Initially akaambiwa na polisi kwamba initially Eddie Lawrence alikuwa ameapproach boyfriend ya sister yake. Sister ya Curtis Rower alikuwa na boyfriend mwenye alikuwa ni gaidi. Walikuwa wamemapproach. Eddie Lawrence alikuwa ameapproach huyo jamaa with the same token of $5,000 amfanyie hiyo kazi ya kuua Sara Tokars. Lakini huyo boyfriend ya sister yake akakataa kwa sababu Eddie Lawrence alikuwa jamaa mwenye amesota sota. Kwa hivyo yule jamaa hakuamini kwamba anaweza pewa hizo 5,000. In fact, Curtis Rower akaambiwa na polisi kwamba huyo mtu mwenye amepiga simu kupeana information eti ndiye apate ile $25 imepeanwa, huyo mtu ni drug peddler, huyo mtu ni gaidi na anafaa kushikwa.
Curtis Rower alikubali kwamba Eddie Lawrence alimlipa shilingi 5,000 dola za Kimarekani. Well, sio shilingi 5,000, alimpea $5,000 aweze kumuua Sarah Tokars, lakini hakumwambia ni kwa nini anataka Sarah Tokars auawe. In fact, ule usiku wa tarehe 29 Novemba walikuwa pamoja na Eddie Lawrence. Eddie Lawrence alimfahamisha kwamba aingie, avunje nyumba, aingie ndani kwa sababu alamu ya nyumba ilikuwa ifanye kazi. Eddie Lawrence assured Curtis Rower kwamba alarm ya nyumba ifanye kazi. Kwa hivyo aingie pale, atulie ndani, na akampatia exact time yenye Sarah Tokars alikuwa afike. Sarah Tokars alikuwa afike between 9:45 and 10 p.m. ya usiku, kwa sababu alikuwa ameenda Florida, na kutoka Florida hadi Atlanta, Georgia, kwa kijiji cha Marietta, it's a 9-hour drive. So he had information kwamba huyu msichana alikuwa afike hapo hiyo masaa. Curtis Rower akaambia wanapolisi kwamba alikuwa anadhani Sarah Tokars ni ex-wife wa Eddie Lawrence, kwa sababu Eddie Lawrence hakumpatia information yoyote ya kwa nini anataka yule msichana Sarah Tokars auawe, yule mama auawe. Kwa hivyo polisi wakaanza kujiuliza maswali. Mara moja kwanza wakamweka Curtis Rower ndani, wakaenda kumtafuta Eddie Lawrence. Eddie Lawrence alikuwa ni jamaa fulani mwenye alikuwa anafanya biashara zake hapa na pale. Alikuwa na company ya construction ambayo haikuwa inafanya vizuri sana. Ni kampuni ambayo financially ilikuwa down. Wakamkamata Eddie Lawrence, wakamleta in for questioning. Eddie Lawrence alikataa kuongea bana. Eddie Lawrence alikataa kuzungumza. Wakajaribu kumbembeleza, tafadhali tueleze ni kwa nini ulikuwa unataka yule msichana auawe, yule mama Sarah Tokars auawe. Mlikuwa na uhusiano? Kwa sababu Sarah Tokars alikuwa kwa ndoa ambayo haiko stable kulingana na information ambayo tumepata. Hii ndoa ya Sarah Tokars haikuwa stable. So maybe you wanted her killed. Baada ya yeye labda mlikuwa na uhusiano na baada ya kuona kwamba utajulikana ukamuua. Tafadhali give us that information. Lakini Eddie Lawrence akakataa kuzungumza. Wakiendelea kutafakari ya babu, sistake Sarah Tokars akajitokeza na documents ambazo alikuwa amepewa na Sarah Tokars mwenyewe siku chache, in fact 2 weeks before she was killed. Sarah Tokars alikuwa amepelekea sistake mwenye alikuwa anaitwa Chrissy Tokars certain documents. Apparently, husband wa Sarah Tokars, Frederick Tokars, alikuwa na kaofisi fulani kwa basement ya nyumba yao. Alikuwa ameficha safe kwa hako kaofisi, safe ambayo ufunguo wake alikuwa ameuficha mbali sana. In fact, alikuwa ameambia Sarah Tokars na watoto wake wadogo wawili, Rick na Mike, wasiwahi kanyaga kwa hiyo basement, kwa sababu wakienda pale wanavuruga documents zake. Kumbuka huu ni lawyer, Frederick ni lawyer na anadili na cases mingi zaidi. Kwa hivyo alikuwa anadai kwamba kuna files mingi ameweka pale, kuna documents mingi ameweka pale na hataki zivurugwe. Kwa hivyo hakuwa anataka familia yake iende kwa hizo documents, iende ivuruge hizo documents. Ndio maana alikuwa anaficha ufunguo wa hiyo safe kwa kaofisi kake kadogo kwa basement ya nyumba yake. Lakini wakati walianza kusumbuana na Sarah, na kidogo kidogo Sarah akachukua investigator Ralph Padomo na akagundua kwamba Frederick ako na mpango wa kando kamsichana fulani kanaitwa Dione Faris, na mara Frederick anamchapa, na mara Frederick hataki kumpea do, ndoa yao inatetemeka. Sarah akaamua kuchunguza ajue ni nini huyu mtu anafichanga huko kwa basement. Kwa hivyo wakati mmoja, wakati Frederick alikuwa ameenda kazini, akatafuta ufunguo mahali Frederick alikuwa ameificha, akafungua kale ka ofisi, akafungua ile safe, akapata documents very delicate ambazo alikuja kugundua kwamba Frederick alikuwa mlanguzi wa dawa za kulevya.
Alikuwa mlanguzi wa dawa za kulevya, alikuwa anadeal na criminals ambao alikuwa anajifanya ati ni maclient wake wa kesi zake. Wale maclient walikuwa drug peddlers. Wale maclient walikuwa wanafanya money laundering. Wale maclients walikuwa ni watu wa wash wash, watu ambao wanafanya biashara chafu. Wakishafanya biashara chafu, wanakuja wanasafisha kwa kufungua biashara halali na kuweka zile accounts, zile pesa zao kwa accounts za hizi biashara halali. Kwa hivyo Fred na ujuzi wake wa kiloya alikuwa anawapatia advice hawa watu ambao walikuwa ma drug peddlers jinsi ya kuficha zile biashara zao chafu. Frederick alikuwa amefungua foreign accounts mingi sana. Frederick alikuwa na biashara chafu nyingi sana. Frederick hakuwa analipa ushuru, stori zake za tax hakuwa analipa kabisa, na alikuwa anajificha kama lawyer msafi kama pamba wa kudili na kesi za watu. Sara alipogundua hayo, alimconfront Fred na akawa ameficha zile documents zake, akawa ameficha hizo documents. Kuna wanaboda boda hapa wanatupigia kelele. Akawa ameficha zile documents na akaambia yule husband wake kwamba I will expose you. The only thing I need from you is a divorce. Nataka tuachane, unipe talaka yangu nijiendee. Otherwise, I'm gonna expose you. Nitaambia wanapolisi kwamba biashara ambayo unafanya ni chafu na biashara ambayo unafanya si halali na haulipi ushuru na umefungua ma foreign accounts, wewe ni mtu wa wash wash na hatuwezi kubaliana hata kidogo. Lakini Frederick akawa anamtishia mke wake, anamwambia yeye ni lawyer, ako na connections, anajuana na watu wengi zaidi. Kwa hivyo asidhubutu kuenda kotini, asidhubutu kupeana those documents kwa wanapolisi, kwa sababu kesi kama hii hawezi shinda, kwa sababu yeye ni lawyer, kwa sababu Fred ni lawyer na anajuana na watu wengi na hata custody ya watoto hawezi kumpatia. This is an information Sarah alipatia sistake Chrissy na akampatia hizo documents, akamwambia tafadhali sistangu, iwapo nitaiaga dunia, kwa sababu mahali imefikia Frederick anaweza niua kuficha ukweli, iwapo nitaiaga dunia, hizi documents zifikie wanapolisi. Kwa hivyo yule Chrissy alileta hizo documents kwa wanapolisi na akawapatia na akawaeleza vile kulienda. Upande mwingine, Eddie Lawrence amekataa kuongea, amesema yeye anajua Fred kama lawyer, amewahi kuwa client wa Fred and that is it. They have nothing. They have nothing together. Lakini polisi kuchunguza kidogo, wakagundua Eddie Lawrence alikuwa na deni ya Fred. As a client, alikuwa na deni yake ya $70,000 ambayo alikuwa ameshindwa kulipa. Isitoshe, Fred wakagundua kwamba Fred alikuwa ametishia Eddie na amemwambia kwamba usiponilipa, in fact hata alikuwa amepeana kesi kwa koti. So Eddie akaambiwa, sasa tumegundua wewe ndio uliua Sarah Tokars. Already tuko na information kutoka kwa Curtis. So wewe ndio tunakuweka ndani kwa kuua Sarah Tokars. Pia ulishindwa kulipa $70,000 kwa Fred. So wewe lazima ulale ndani. Unless ufungue mdomo utuambie ni nini kilifanyika kati yako na Fred, what transpired, why did you want Sarah killed? We are not going to let you go. In fact, wewe hii kesi yote wewe ndio tunawekelea na tutakupatia ma life sentence kaa zote. Hii kesi hautawezana nayo. Baada ya kutishiwa kwa muda, Eddie Lawrence alifungua mdomo. Alisema kwamba mtu ambaye alikuwa anataka Sarah Tokars auawe, in fact ni Fred mwenyewe, husband wa Sarah Tokars. Yeye ndiye alikuwa anataka Sarah Tokars auawe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amegundua mambo yake ya chini ambayo alikuwa anafanya. Aligundua kwamba yeye ni mtu wa wash wash, aligundua kwamba alipangi tax, aligundua kwamba hii kesi ikifika mbele Fred atakaa ndani miaka kaa yote. So he had to kill her. Lakini Eddie Lawrence alikuwa ni mlanguzi wa dawa za kulevya, lakini hajaifanya murder. Kwa hivyo alikuwa mtu muoga, hakuwa anataka kujihusisha na mauaji. Akaambia Fred, mbona usikubali divorce? Mbona usikubali Sara Tokars aende na watoto, umpe nyumba, umpe gari, unatengeneza pesa nyingi hapa kando. You will get another wife, watoto wako utakuwa unawapatia upkeep badala ya kumuua. Lakini Fred akasema hawezi kubali kwa sababu in future Sara Tokars atatumia hizo documents kama blackmail na atakuwa anamuomba pesa nyingi zaidi, jambo ambalo hayuko tayari kulifanya. Kwa hivyo inye isinye, mvua inyeshe isinyeshe, lazima Sara Tokars auawe. Kwa hivyo akampatia $25,000 na akaambia Eddie Lawrence kwamba lazima ukubali hii kazi kwa sababu umeshindwa kunilipa. Ukikubali hii kazi nitakutolea ile $70,000 ambayo nakudai, alafu pia nitakupatia $25,000 more. Now $25,000 ni kama 2.5 million za Kenya. In 1992 this was good money. This was a lot of cash. Kwa hivyo lazima angeweza kukubali hiyo kazi, na kwa sababu hakuwa na pesa ya kulipa, alijipata in a situation where analazimishwa kufanya mambo maovu. Kwa hivyo ndio maana Eddie Lawrence alienda kumtafuta nani? Alienda kumtafuta Curtis Roa. Initially alikuwa amemtafuta yule jamaa nilikwambia mapema, yule boyfriend ya sister ya Curtis Roa, akakataa kwa sababu Eddie Lawrence alikuwa maskini, alikuwa amesota. Akamtafuta Curtis Roa. Curtis Roa kwa sababu alikuwa mvuta bangi na alikuwa amesota kweli kweli, alikubali kazi. Kukubali kazi kwa kushirikiana na Frederick, wakapiga simu, Frederick akapiga simu Florida kwa wazazi wa Sara kujua ni saa ngapi Sara ambaye alikuwa ameenda Thanksgiving holiday kwao nyumbani, ajue ni saa ngapi Sara atarudi kwa nyumba. Frederick akatoa alarm ya nyumba akapatia Eddie Lawrence information kwamba Sara atarudi kwa nyumba between 9:45 na 10 p.m. na hiyo masaa ndio wanafaa kumuua. Kwa hivyo on 29th hivyo ndio walifanya kitendo cha ajabu, mume akamuua mkewe, mume akatumana mkewe auawe. Kwa hivyo Eddie Lawrence akawekwa ndani mara moja, na haraka haraka basi Frederick akatafutwa atiwe ndani. Now a very interesting twist of events happened kwa sababu Fred alijaribu kujiua baada ya kusikia kwamba Eddie Lawrence amekamatwa, lakini baadaye akapelewa, akakuwa amekunywa an overdose ya sleeping pills pale, lakini baadaye akashikwa, akapelekwa hospitali, akapona na akaletwa for questioning. Eddie Lawrence alipatikana na hatia ya kutumana mke wake auawe na akatiwa ndani for 4 years, four life sentences, sorry, four life sentences. Yani uishi ukufe, uzaliwe tena uishi ukufe, uzaliwe tena uishi ukufe mara nne. Na kwa sababu binadamu hazaliwi mara nne, hiyo ni it's an indirect way ya kupewa death penalty. So alipewa four life sentences, lakini kwa sababu Eddie Lawrence alikuwa amekubali makosa, yeye kwa kushirikiana na wanapolisi akafungwa ndani miaka 12 na nusu, 12 years and a half. Curtis Roa, kijana mdogo wa miaka 22, drug peddler mwenye alipewa shilingi $5,000 aweze kufanya mauaji, akatiwa ndani for a life imprisonment. Now there was a very interesting turn of events. Wale detectives wenye walikuwa wanafanya uchunguzi wa hii kesi walifutwa kazi. Kwa nini madetective wafutwe kazi na walikuwa wanafanya kazi yao vizuri? Walifutwa kazi kwa sababu walikubali kulipwa na Hollywood industry ya movie Marekani ambayo ilikuwa inajulikana sana. Apparently kuna some producers wa mamovie za Hollywood waliwa approach Pat Banks pamoja na Ron Hunten, wakawaambia ni aje, hii story ya lawyer imekuwa tamu sana. Hii story ya huyu lawyer mwenye alipanga mke wake auawe, we love it, si tuwalipe Mtupatie hii story. Mkishatupatia hii story, tuende tutafute ma actors wa act hii story, lakini nyinyi mtajirike mpate pesa. Walikubali kwa sababu they were given thousands of cash, lots of thousands of dollars. Kitendo kile kilipojulikana, Cobbs Police Department waliwaachisha kazi kwa sababu sasa wameshindwa na kazi. Wakatafuta watu wa FBI, akina Mike Twible ambao walikuwa wanachunguza hii kesi na jamaa fulani mwenye alikuwa anafanyia Drug Enforcement Agencies DEA, jamaa fulani alikuwa anaitwa Dalma, wakuja washughulikie hii kesi wamalize. At that time Ron Hunten walikuwa wako na evidence yote, waka hand over kwa kina Mike Twible wachunguze hii kesi na waweze kumaliza. Now of course by 1997 pale nishakueleza kwamba Fred alipatikana na hatia na akapewa 4 life sentences, na wale watoto wawili wake Mike na Rick wakapeanwa kwa familia ya kina Sara Tokars waweze kupata malezi mazuri, kwa sababu wazazi wao wote hawako. Sara ameiaga dunia na baba yao amewekwa ndani. Now interestingly, Fred Tokars aliaga dunia mwaka wa 2020, 2020 wakati wa corona. Baada ya kukuwa na high fever. Kuna wale wanasema aliaga dunia kwa sababu ya corona na kuna wale wanasema kwamba alikuwa na magonjwa mengine yalikuwa yameingia mwilini kwa sababu ya hayo mazingira ya jela. Na in a sad note of events, pia mtoto wake mmoja Mike aliaga dunia. Kijana wake pia aliaga dunia 2020, a month before the father died. Na Mike aliaga dunia kwa sababu ya ugonjwa fulani unafahamika kama pulmonary embolism. We, as a medical expert, pulmonary embolism ni ugonjwa fulani ambao una affect arteries za lungs, blood transfusion haifanyiki vizuri, blood clotting inatokea pale, then unaiaga dunia usipofika hospitali mapema. It's a treatable disease, but maybe alichelewa kwenda hospitali ndio maana aliaga dunia. Kwa hivyo kwa familia ya Fred Tokars ni Rick Tokars pekee ndiye amesalia kwa sababu Fred Tokars aliaga dunia, Mike ameaga dunia, mama yao alikuwa ameiaga dunia mapema. So kwa familia yao ni kwa sasa hivi ni Rick amebaki. Apparently Eddie Lawrence alirushwa ndani, Curtis alirushwa ndani. Alipokuwa jela kabla hajaaga dunia, Fred Tokars alijaribu kusaidia wanapolisi kushika wale macriminals ambao walikuwa wamekataa kupeana information. For example, mtu anashikwa na mauaji, hataki kuongea, anawekwa ndani, wakichunguza. Wakati amewekwa ndani, polisi wanapatia Fred Tokars a recording device. Anauliza wale mahabusu wenzake, kunaendaje? Nini kilifanyika? Ukakuja wakasema kuna mtu niliua na nilifanya hivi na hivi na hivi nikamuua, lakini sitaki kuambia wanapolisi na sitawaambia. Kitu ajui ni kwamba Fred Tokars ako na recording device, na polisi walidanganya Fred Tokars kwamba akiwasaidia kushika watu kama hao ati watamwachilia. Alisaidia kesi kama sita, lakini polisi bado walikataa kumwachilia. Wakasema kwamba kwa sababu uliua mke wako, asante sana, umetusaidia kukamata watu wengine waovu, lakini wewe hatukuachilii, lazima ukae ndani. Apparently he died in jail. Man, hiyo ndio kesi ya Fred Tokars, jamaa mwenye alijaribu kuua mke wake. Jamaa aliua mke wake kwa sababu alikuwa mtu wa wash wash, na mke wake aligundua mambo yake. Na ndio namalizia story episode 1 ya Catch 22 season 1. Episode 2 itakuwa na story tofauti, story nyingine ya kusisimua ambayo iligonga vichwa vya habari. Kama vipi, nishawaambia kwamba mambo haya yataendelea. Nimepata inspiration kubwa sana kutoka kwa Abel Mutua, storyteller extraordinaire, na nimeamua kwamba nami pia nitakuwa nawapatia stories ambazo zimegonga vichwa vya habari na zimekita mizizi katika dunia ambayo tunaishi kwa sasa. Jina langu ni Justine Bakora. Ikikubamba sana subscribe, na tutazidi mbele na tutaendelea mbele bila kuogopa.
Sasa hivi nikitazama YouTube channel yangu niko na 396 subscribers. Very soon we shall be climbing Mount Kenya, au sio? Thank you so much for watching. I love you guys. Until next time, peace. Have some peace of mind. Alafu ningependa uweze kucomment pale na uweze kunipatia maoni yako kuhusu story ya Fred Tokars. You can share lots of information ambayo nimeweza kuacha. It was a very complex case na kulikuwa na mambo mengi ambayo ilibidi niache nje kwa sababu ya muda, au sio? Justine Bakora, that's my name. Thank you for watching. Catch 22 Season 1 Episode 1 imekwisha. Catch 22 Season 1 Episode 2 is coming next, au sio? I'll see you.